Msemo maarufu unasema kuwa saizi haijalishi, lakini kwa Wagiriki wa zamani ilimaanisha kila kitu. Unaambiwa katika utamaduni wa zamani wa Ugiriki, kibamia ndio ilikuwa kikipendwa zaidi na kuwapa sifa wanaume. Yule aliyekuwa na maumbile makubwa alionekana kama kituko na mtu wa kuchekesha katika jamii. Mtazamo huu ulienda mbali na hata kufikia kuenziwa katika sanamu za Ugiriki na michoro, ambapo wanaume mara nyingi huonyeshwa wakiwa watupu na watoto wachanga wasio na nguvu. Ilianzia karibu karne ya 8 kabla ya Kristo na iliendelea kwa karibu miaka 1100. Pamoja na uzuri, Wagiriki walisifia vibamia kama ishara ya unyenyekevu na udhibiti wa mtu binafsi. Kinyume chake, maumbile makubwa yalitumiwa kuashiria mtu punguani, mara nyingi anayepelekeshwa na tamaa za mwili wake. Tamaduni zingine za zamani, pamoja na Wamisri na baadaye Warumi, pia wanasema kuwa walipendelea maumbile madogo. Sasa, hizi hapa sababu ambazo zinaweza kukushangaza za kwa nini sanamu za zamani za Wagiriki zilitengenezwa na maumbile madogo. Heshima. Sanamu nyingi za wanaume zilizotengenezwa wakati wa kipindi cha klasiko zilionyeshwa na maumbile madogo kwa sababu wakati huo kibamia ilikuwa ishara ya hekima ya uzazi. Kiuhalisia, enzi zote za zamani, kuwa na kitu chochote kikubwa ilichukuliwa kuwa ni mbaya. Kwa kitamaduni, Wagiriki walichukulia maumbile makubwa kama mizigo isiyo na maana. Haiko hivyo leo katika ulimwengu ambao sinema zinapewa majina ya XXL. Unaambiwa kuwa na kibamia iliashiria kuwa mbegu zitatembea umbali mfupi na kuwahi kutengeneza mtoto, hivyo kufika zikiwa hazijachoka. Kuwa na maumbile makubwa ilichukuliwa kama michosho kwa mbegu hizo, kwani zinaweza zisifike zote na nyingine kuishia njiani au kufika zikiwa zimechoka sana kwa kusafiri umbali mrefu. Kibamia ni ishara ya mantiki na uwezo mkubwa wa kufikiri. Ikiwa mtu alikuwa na membrane ndogo, alichukuliwa kuwa na akili ya kimantiki. Na maumbile makubwa yalichukuliwa kuashiria kuwa mhusika atakuwa na akili finyu na uwezo mdogo wa kufanya maamuzi sahihi. Misuli ya mwili ni muhimu zaidi. Sanamu nyingi kutoka kwa vipindi vya Ugiriki na Kirumi ni za watu wenye miili mikubwa. Kuna sababu ya hii. Wanaume walizingatiwa kuwa wa kiume ikiwa walikuwa na miili mikubwa na misuli na sio sehemu za siri. Je, umewahi kugundua kuwa mwanaume anapopata wasiwasi, kuogopa au kukasirika, maumbile huwa baridi na kusinyaa? Hiyo ni kwa sababu moyo unasukuma damu hiyo yote kwa viungo muhimu vya mwili tofauti na sehemu za siri. Mwanaume mwenye kibamia alichukuliwa kuwa ndiye mwenye hisia na mapenzi ya kweli kuliko wanaume wengine. Hii ni enzi hizo mzee wangu, na sio kwa hawa watoto wa siku hizi waliozoea kumezeshwa matango pori tangu wakiwa shuleni. Ukienda na kibamia chako, atawasha jiko, akupikie mlenda ule mwenyewe na akutangaze mtaa mzima, uchekwe. Ila ukweli ni kwamba sufuria ya sherehe ina mwiko wake na ya kuweka nyumbani ina mwiko wake pia. Tafuta saizi yako, usije ukachukua sufuria ya sherehe upikie nyumbani, utachekesha. Maana badala ya kuchemsha kwa dakika 5, wewe utakoroga kutwa nzima na bado utakula mabuja. Asante kwa kutazama The Checkpoint 101, uwe na wakati mzuri.